Kwa mujibu wa Ahmed Ali, anakwambia kwamba karibu uweze kuwashuhudia tena kwa mara nyingine Ismail Sawadogo na Jean Baleke, maana mechi iliyopita walikiwasha kwelikweli, na hii ni mechi nyingine ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union. Tayari kwa upande wa kocha Juma Mgunda amepangilia kikosi chake ambacho kinakwenda kupambania alama nzuri ya kuelekea kwenye hatua inayofuata. Nitaka nigusie hapo kwamba alama tatu tena da. Sawa, lakini pia ni alama tatu muhimu ambazo zitampeleka kwenye hatua ambayo inafuata. Maana atakayefungwa ndio anaondoka. Tayari kikosi kimeshapangwa, na hapa ni muhimu tuweze kuangazia kikosi ambacho kinaanza moja kwa moja kwenye mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii ni Swahili Media, naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie kikosi cha Simba ambacho kinaanza kwenye mchezo hapo baadaye. Juma Mgunda amefanya mabadiliko kwenye eneo la golini. Beno Kakolanya yuko kwenye milongoti mitatu. Tunafahamu ni golikipa ambaye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara. Hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda anaona sasa kwamba huu ni wakati pia wa Beno Kakolanya kuweza kuwaonyesha wana Simba kwamba ana kitu gani hasa ambacho alichonacho. Shomari Kapombe atacheza beki ya kulia pembeni. Tunafahamu pia kwa upande wa Shomari Kapombe ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho. Mohamed Hussein Zimbwe Jiyara, beki ya pembeni kushoto. Tunafahamu kwa upande wa Mohamed Hussein, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye umahiri wa hali ya juu mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa akicheza vizuri, ni mchezaji ambaye yupo kwenye uimara wa hali ya juu. Huyo ndiyo Mohamed Hussein. Wakati huo mabeki wa katikati atakuwepo Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara angalau sasa hivi ameonyesha kwamba anarejea, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Amekuwa anatoa msaada ndani ya kikosi, lakini pia ni mtulivu. Wakati huo kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango, beki kisiki huyu kutoka huko nchini Kenya. Joash Onyango kama kawaida yupo kwenye eneo hilo. Ismail Sawadogo kwenye eneo la kiungo cha katikati, kwa mara nyingine tena anapewa nafasi kuwaonyesha wanasimba kile ambacho alikionyesha kule Dodoma, tena akionyeshe ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Mzamiru Yasin baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita hatimaye amerejea ndani ya kikosi cha kwanza. Hivyo kwa upande wa Juma Mgunda anajua kupangilia timu kweli kweli. Saido Ntibanzokiza atakuwepo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Tunafahamu ametoa msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba hasa kutokana na namna ambavyo imekuwa ni mtulivu. Pape Ousmane Sakho atatokea winga ya kulia. Tunafahamu kwa upande wa Pape Ousmane Sakho mikimbio yake imekuwa na bahati kweli kweli kwa upande wake. Wakati huo Clatous Chota Chama atakuwa akitokea kwenye eneo la kushoto, huku kutokana na aina ya mfumo ambao wanakuwa wanatumia Simba wakitegemea zaidi, kuna mara nyingine atakuwa akitokea pembeni. Jean Baleke ndani ya eneo la ushambuliaji, mechi iliyopita aliweza kupachika bao, na hii mechi ni nyingine tena, wana Simba wanataka kumshuhudia akipiga bao lingine. Jean Baleke kwenye eneo hilo. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu na amekuwa na msaada mkubwa hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Nirejee kikosi namna ambavyo kitakavyokuwa, alafu toe maoni yako. Simba watatoboa hapo baadaye. Beno Kakolanya nambari 1, nambari 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Mohamed Ouattara, 5 Joash Onyango, 6 Ismail Sawadogo, 7 Pape Ousmane Sakho, 8 Mzamiru Yasin, 9 Jean Baleke, 10 Saido Ntibanzokiza, 11 Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Kwa kikosi hicho Coastal atapona kweli? Toa maoni yako, nitapitia hapo.